Hivi unamkumbuka Julio Cesar wa pale Brazil? Vipi na yule Van der Sar wa pale United na ile michomo yake kama nyani langoni? Kwa hakika wahenga walisema nabii akubariki kwao. Ni sawa na mwanandinga kutokea pale kwa mzee Nyerere katika mkoa wenye vipaji bora kuwahi kutokea Morogoro, yani mji kasoro bahari, ilipotokea mikono iliyobarikiwa, mikono yenye kutenda maajabu. Basi mnamo Jumatano siku ya Septemba tarehe 13 mwaka 1995, siku yenye baraka ambayo ilikuwa yenye mvua nyepesi, mwamba aliyebarikiwa mikono ya dhahabu Aishi Manula, wengi wakimuita Aishi Manula, alianza kuwika akitokea pale katika jiko na nyumba ya vipaji, yani wanalambalamba wa Chamanzi. Mnamo mwaka 2013 2014, baada ya kuisaidia klabu yake ya Azam FC kutoa ubingwa, ndiyo ikawa safari yake ya kwanza kutoa tuzo mbalimbali za mlinda mlango bora nchini Tanzania, na ndipo wekundu wa Msimbazi walipoiona nyota hiyo na kuipiga pini kwa kandarasi nono. Aishi Manula akiwa na Msimbazi amekuwa na jina kubwa kutokana na ubora wake, pia kuhitajika na klabu kubwa kama vile Mamelodi Sundowns, Al Hilal ya pale Sudani, na jina lake limeimbwa na kuwekwa katika orodha ya walinda milango bora barani Afrika. Bado aliwaacha midomo wazi kutokana na uwezo wake bora wa kuondoa michomo mikali hususan katika michuano ya kimataifa. Aishi Manula, mwamba huyu, mwamba kwelikweli. Hakika taifa linajivunia uwepo wake. Kwa sasa taifa limewekeza katika kukuza vipaji ili kuijenga Tanzania bora hapo siku za usoni. Imechagizwa vikali kwa kuwepo kwa timu za under 20 na under 17. Imeandaliwa na kusomwa nami Fadhili Hamisi.